Uhali gani ndugu yangu mpendwa? Awali ya yote na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo na kukaribisha tena katika kozi ya nyaraka za Mtume Paulo kwa Wakorintho, na bado tungali katika Wakorintho wa kwanza. Somo letu leo linatoka katika sura ya 8 mstari wa 7 mpaka ule wa 13, sehemu ya mwisho kabisa ya mjadala wetu kuhusu mambo ya kitamaduni anayoyazungumza Paulo kuanzia katika sura hii ya 8. Wakorintho wa kwanza sura ya 8 ni sura ambayo Mtume Paulo anajibu swali ambalo lilisema, je, ni dhambi kwa Mkristo kula chakula ambacho kimetoka kutolewa kwa sadaka kwa sanamu? Ni dhambi au la? Jibu la Paulo katika aya zilizopita likawa ni hapana, si dhambi, kwa maana sanamu si kitu. Amejadili kwa kina katika sura hiyo ya 8, hususani katika mstari ule wa 4. Pamoja na hayo, Mtume Paulo aliwataka wale walio na ujuzi waweze kuwazingatia kwa upendo wale wasiokuwa na ujuzi kama wao. Kuanzia aya ya 7 hadi aya ya 13 katika sura hii, anaendelea kujadili kwa kina kuhusu hoja hiyo, hususani kuhusu dhamiri na suala hilo la kitamaduni. Ingawa inawezekana leo tusiwe na kesi za namna hiyo, lakini kuna mambo kadha wa kadha ambayo kikanuni tunafanana na hoja inayojadiliwa katika sehemu hii. Kwa hiyo majibu ya Mtume Paulo sio tu kwamba yaliwanufaisha Wakristo wa Korintho, lakini pia yatatufaa na sisi Wakristo wa leo. Mstari wa 7, Mtume Paulo anaandika akisema, bali ujuzi huu haumo ndani ya watu wote, ila wengine kwa kuzoelea ile sanamu hata sasa hula kana kwamba ni kitu kilichotolewa sadaka kwa sanamu, na dhamiri zao kwa kuwa ni dhaifu hunajisika. Ni dhahiri hapa kwamba katika kanisa hili Wakristo au washirika wa kusanyiko hili walitofautiana kiuwezo wa kielimu, hususani katika swala hili la mambo ya vyakula vilivyotolewa sadaka kwa miungu sanamu. Jambo hili ni kawaida kutokea katika kanisa lolote lile, hata hivi leo tunavyozungumza. Lakini hata hivyo haiwezi kutarajiwa kuwa Mkristo mchanga kuwa na elimu sawa na wale Wakristo wa muda mrefu. Na Mtume Paulo, angalia, anasema wengine kwa kuizoelea ile sanamu hata sasa hula kana kwamba ni kitu kilichotolewa sadaka kwa sanamu, na dhamiri zao kwa kuwa ni dhaifu hunajisika. Huenda watu hawa kabla ya kuwa Wakristo hapo awali walikuwa ni waabudu au walikuwa wakishiriki katika ibada hizo za sanamu. Hivyo kwao wao kula vyakula hivyo kunawafanya wajihisi kuwa wameshiriki ibada ile ya sanamu kama walivyokuwa wakifanya kule mwanzoni. Hii ni sawa kabisa na mtu ambaye ametoka katika hali ya ulevi wa kupindukia na baadaye akaamua kuwa Mkristo. Mtu kama huyo kwenda hata kunywa supu tu katika baa, kwake huyo atahisi kuwa ametenda dhambi kwa sababu tu ya kwenda katika sehemu kama hiyo. Katika aya ya 8 Mtume Paulo anaendelea kujadili akisema, lakini chakula hakituhudhurishi mbele za Mungu, maana tusipokula hatupunguziwi kitu, wala tukila hatuongezewi kitu. Kimsingi Paulo anachokisema hapa ni kwamba ukiamua kula ni sawa na ukiamua kutokula pia ni sawa. Vyovyote utakavyoamua haibadilishi chochote mbele za Mungu. Hata hivyo, hapo amezungumza uhalisia wa hoja, jambo hilo kihalisia jinsi lilivyo, kwamba mtu anayekula chakula kilichotolewa sadaka kwa sanamu si kwamba anakuwa anaabudu sanamu hiyo au miungu hiyo. Yeye anachokifanya ni kula chakula tu. Katika dhamiri yake hakuna kitu kingine isipokuwa ni chakula tu. Lakini linapokuja swala au linapokuja kwa Mkristo asiye na elimu au ujuzi wa namna hiyo, kwake yeye inakuwa ni tofauti. Dhamiri yake inanajisika kama alivyosema katika aya ile ya 7. Katika aya ya 9 mtume anaandika pale akisema kwamba lakini angalieni huu uwezo wenu. Uwezo gani? Anamaanisha elimu walionayo kuhusu sanamu. Kwa hiyo anasema angalieni huu uwezo wenu usije ukawakwaza wale walio dhaifu. Wakristo wenye elimu hiyo walitakiwa kuchukua tahadhari ya matendo yao, kwamba lazima wahakikishe kwamba ndugu zao wasio na elimu kama wao wanalindwa kiimani. Kwa hiyo walitakiwa kuhakikisha hawawi sababu ya ndugu zao kuanguka katika dhambi. Katika mstari wa 10 anatoa sababu ya kwa nini wanatakiwa kuwa makini. Tunasoma katika aya hiyo ya 10, anasema kwa maana mtu akikuona wewe uliye na ujuzi umeketi chakulani ndani ya hekalu la sanamu, je, dhamiri yake mtu huyo kwa kuwa yu dhaifu haitathibitika hata yeye naye ale vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu? Ndilo swali analoliuliza hapo. Lakini kwanza ningependa tuweze kuelewa vizuri hapo anaposema mtu akikuona wewe uliye na ujuzi umeketi chakulani ndani ya hekalu la sanamu. Jambo la kwanza, mtu anayezungumziwa hapa ni Mkristo dhaifu, sio mtu mwingine yeyote tu, hususani katika muktadha wa aya hii. Lakini swali linaloweza kuibuka hapa ni kwamba je, anamaanisha kwamba Wakristo hawa walikuwa wakiingia katika hekalu la sanamu wakila na kunywa humo? Kwa haraka mtu anaweza kusema ndiyo. Lakini hicho sicho alichokuwa akikimaanisha Mtume Paulo. Wanaakiolojia, watafiti wa mambo kale hawa, katika utafiti wao waligundua kuwa mara nyingi mahekalu haya ya sanamu kuta zake zilikuwa zimeunganika na majengo mengine ya kawaida tu, hususani maduka na migahawa. Kwa hiyo jengo lote hilo ambalo limeunganika sasa pamoja na hekalu lile, lote tu jengo kwa ujumla wake liliitwa kuwa ni hekalu. Hata mgahawa ambao kuta zake pia zilikuwa zimeunganika na hekalu hilo, pia mgahawa huo uliweza kuitwa hekalu. Na hii ndio sababu katika aya hii Mtume Paulo anatumia maneno hekalu la sanamu. Kimsingi alichokuwa akimaanisha hapa ni mgahawa na si chumba cha ibada ya sanamu zile. Kwa kweli mahekalu hayo hayakuwa yakitumika kwa ajili ya chakula cha kawaida kama ambavyo tunaona katika aya hii, lakini yalikuwa yanatumika katika ibada zao hizo. Lakini aya hii inaonyesha kuwa chakula hicho kilikuwa ni cha kawaida. Turudi katika hoja yetu hapo. Mtume anachokisema katika mstari huu ni kwamba ikiwa Mkristo dhaifu au Mkristo mchanga kwa maana nyingine atamuona Mkristo aliyekomaa au Mkristo mwenye elimu anakula chakula hicho, yeye na yeye, kwa maana yeye huyu Mkristo mchanga anaweza kushawishika kula chakula hicho, lakini yeye kwa kuwa elimu yake ni ndogo, katika dhamiri yake atakuwa anajihisi kuhukumiwa, ingawa chakula chenyewe hakina tatizo lolote. Na hilo likitokea, kwa mujibu wa maandiko hapa anasema atakuwa ametenda dhambi. Mstari wa 11 Mtume anaandika pale akisema, na yule aliye dhaifu aangamizwa kwa ujuzi wako, naye ni ndugu ambaye Kristo alikufa kwa ajili yake. Unaona, anasema anaangamia, anaangamizwa kwa maana ya kudondoka katika dhambi. Lakini kivipi mtu huyu anakuwa ametenda dhambi? Warumi sura ya 14 mstari wa 23 inafafanua kuhusu hilo ikisema, lakini aliye na shaka kama akila amehukumiwa kuwa ana hatia, kwa maana hakula kwa imani, na kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Hiyo ni Warumi sura ya 14 mstari wa 23. Lakini kwa kuwa dhambi hiyo imechochewa, aya ya 12 inasema kwamba na yule ambaye amemsababisha ndugu yake kuanguka katika dhambi hiyo, pia na yeye anakuwa ametenda dhambi. Mstari wa 12 huo na wenyewe unasema hivyo, mkiwatenda dhambi ndugu zenu. Angalia, jambo la kwanza, tukifanya hivyo tunakuwa tumewatenda dhambi ndugu zetu, au Wakorintho hawa watakuwa wamewatenda dhambi ndugu zao. Anasema na kuitia jeraha dhamiri iliyo dhaifu, mnamtenda dhambi Kristo. Kwa kuwatenda dhambi wa ndugu zao, vile vile wangekuwa wamemtenda dhambi Kristo. Kwa hiyo wote wangekuwa wameanguka katika dhambi. Kwa hiyo nini kifanyike sasa ili kuepuka dhambi hii? Katika aya ya 13 Mtume Paulo anatoa suluhisho kwa kusema, katika aya ya mwisho kabisa, kwa kusema, kwa hiyo chakula kikimkwaza ndugu yangu, hakika sitakula nyama hata milele, nisije nikamkwaza ndugu yangu. Makwazo yanayozungumziwa hapa katika aya hii si kule kumchukiza mtu kwa kawaida tu, la hasha, sio maana yake, bali ni kitendo ambacho kinaweza kumfanya Mkristo mwenzako kutenda dhambi. Zingatia aya ile ya 11 na aya ile ya 7 katika sura hii. Kwa hiyo kimsingi anachokiagiza Mtume Paulo hapa ni kwamba upendo ndio uchukue nafasi na wala sio ujuzi. Kumbuka katika aya ya kwanza kabisa ya sura hii alisema kuwa upendo hujenga, bali ujuzi huleta majivuno. Mkristo mwenye upendo hawezi kumsababisha ndugu yake atende dhambi kwa sababu ya faida yake tu. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 4, mwandishi akiwa ni Paulo yeye huyo huyo, anasema kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Kwa maana kila Mkristo, hususani Wakristo ambao wamekomaa, wanatakiwa kuwatanguliza Wakristo wengine. Kila wanalotaka kulifanya lazima wawazingatie Wakristo wengine, ili yamkini isije jambo lile analolifanya likawa kwazo kwa mtu mwingine. Kwa hiyo katika kanisa la leo hutokea wakati fulani ambapo watu wanabatizwa ambao awali walikuwa Waislamu kwa mfano, na tunajua ya kuwa katika Uislamu kula nyama ya nguruwe ni dhambi. Hivyo kwa mtu ambaye ametokea katika imani ya namna hiyo, dhamiri yake inaweza kumwambia kuwa kula nyama hiyo ni makosa. Kwa sababu hiyo, hatupaswi sisi kama Wakristo tulio wakomavu kula nyama hiyo mbele yao, au hata zaidi sana hatutakiwi kuweza kuwashawishi watu hao au Wakristo hao ambao ni wachanga na wametokea katika imani hizo waweze kushiriki chakula cha namna hiyo. Hii ni kwa sababu tu ya kutaka kuwalinda kiimani na sio tofauti na hapo. Sio kwa sababu chakula chenyewe ni kibaya, la hasha, bali ni kwa sababu ya kulinda imani zao. Lakini pamoja na hayo, hii haimaanishi kwamba ndugu hao hawatakiwi kufundishwa. Hapana, hiyo sio maana yake hata kidogo. Tuna wajibu wa kuwafundisha ili na wao waweze kuondokana na dhana hiyo. Mtume Paulo hakuwaacha tu watu wale, aliwafundisha. Na pale aliposema katika aya ya 4 kuwa sanamu si kitu, na katika aya ya 8 aliposema kuwa kula au kutokula ni sawa, alijua ya kuwa sehemu hiyo bila shaka itasomwa pia na wale ambao walikuwa wana imani dhaifu au walikuwa wadhaifu, hawakuwa wanaelewa kwa kina mafundisho hayo. Lakini tunapofanya hivyo, kwa maana tunapokuwa tukiwafundisha, lazima tuwafundishe kwa uvumilivu wote, tuwe wavumilivu haswa haswa, huku tukichukua tahadhari kwamba tusije tukawa tunawafundisha kabla hawajaelewa vizuri tukajikuta tunafanya makosa. Kwa hiyo mkazo hapa ni kwamba tusitangulize ujuzi, tusijivune, tusiangalie tu kwa sababu jambo fulani nitakalolifanya si kosa kulingana na maandiko, basi nikafanya tu bila kuangalia ndugu wengine kama wanakwazika na jambo hilo ama la. Lazima kila jambo kabla ya kulifanya tulitafakari kwa kina kama litakuwa na manufaa chanya au manufaa hasi kwa watu wengine. Kwa hiyo tukifanya hivyo tunakuwa tumewatanguliza wengine na tunakuwa tumewaonesha upendo bila shaka, na hilo ndilo kusudio lote katika sura hii ya 8 ya Wakorintho wa kwanza.